Inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Leo napiga story na mrembo Maura. Ameonekana kwenye video ya Turudiane ya kwake Jay Melody, lakini pia ameshawahi kufanya kwenye video ya Enjoy ya Diamond Platnumz na Jux na ngoma nyingine nyingi sana za wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania na wengine kutoka nchini Kenya. So tutapiga hapa story kuhusiana na mengi ambayo at least tuweze kumfahamu leo, kwa sababu inawezekana ni watu ambao asilimia kubwa wa vixens unawaona tu kwenye videos, ila ufahamu maisha yao uhalisia, changamoto gani wanapitia kwenye maisha ya hii kazi ambayo wanaifanya na vitu vingine kama hivyo. Maura, inakuwaje?
Safi.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Nafikiri kuna ile tafsiri wanasema kwamba kuna baadhi ya watu ni photogenic, wengine sio. Lakini wewe kwa mtu ambaye anakuona kwenye videos, nafikiri akikutana na wewe live hivi, labda watu hawajapata nafasi pia, kwa sababu mimi nakuona hapa hakuna tofauti kubwa sana ya kile ambacho kinaonekana kwenye video na kwenye uhalisia. Ulishawahi kunotice hicho ama wewe hujui?
Yeah, ndio.
Unajiona hivyo pia?
Ndio.
Unasikia raha kuwa mzuri? Eh? Ushawahi kufeel raha kuwa mzuri?
Ndio.
Okay.
Sijui lakini.
Aha. Uko vizuri lakini uko sawa.
Thank you.
Mimi nimefurahi kukaa na wewe hapa. Tulikuwa tunapiga story hapa kabla ya kuanza interview na niambia asili yako ni Rwanda pia. Ni kuna elements za Rwanda, mama mnya Rwanda. Ushakanyaga Rwanda ama ni tu ni asili?
No, ni asili tu, mimi sijawahi kwenda kule.
Okay.
Yeah, lakini mamangu yeye babake ni Mrwanda, mamake ni Mrwanda.
Okay.
Yaani ni Mtusi kabisa yule halisia.
Kwa hiyo wewe ni Mtusi.
Mama.
Au upande wa mama, baba ndo Mtanzania.
Yeah, babangu Mtanzania.
Okay. Umeanza lini mambo haya ya kufanya kazi kama vixen?
Nafikiri ni miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Okay. Before hapo ulikuwa unafanya nini?
Before hapo mimi napenda sana kuigiza.
Okay.
So before nilikuwa naigiza huko movies za YouTube.
Movie gani hizo? Mimi sijawahi kuziona.
Ndio hivyo.
Oh, ndo zile ambazo short film watu wanafanya wanaweka YouTube.
Yeah, short film.
Okay.
Kuna channel ilikuwa inaitwa Donta TV.
Oh.
Sasa hivi ni channel kubwa sana ambayo inashika katika namba 10 inakuwa namba 2, 3.
Okay.
Yeah.
Kuna movie gani kubwa ambayo ishawahi kufanya vizuri uliigiza? Kwa watu wa YouTube unajua pengine wanaifahamu.
Inaitwa The Game of Love.
The Game of Love. Mmeigiza na waigizaji gani ambao labda wanajulikana? Hata kama ni wa YouTube, unajua kuna wale ambao tayari wamepata umaarufu kupitia YouTube.
Kevin, Loveness.
Okay. Okay, Loveness, okay.
Yeah.
Oh.
Ndio nilikuwa na shoot nao hao.
Kwenye hiyo uliigiza kama nani? Kwenye hiyo Game of Love, eh?
Yeah.
Uliigiza kama nani?
Hivi hivi Maura nilikuwa ni rafiki yake na Loveness.
Okay.
Yeah. Nilikuwa ni rafiki yake na Loveness, ambapo Loveness ndo alikuwa, yani Kevin ndo alikuwa anamtaka Loveness.
Okay.
Alafu sasa Loveness alikuwa hamtaki Kevin kwa sababu ya hali yake duni. Mimi nilikuwa ni mtu wa karibu na Loveness, na mshauri hivi na vile.
Ama usimkubalie mwamba ama mkubali.
Ah, mkubali, nilikuwa namuonea huruma.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku Kevin akaja kunipenda mimi.
Oh, okay. Mwenye huruma ukapendwa tena.
Yeah, akaja kunipenda mimi hivyo.
Ni kweli kwenye maisha uhalisia una huruma pia.
Ndio.
Unaweza ukamkubalia mwanaume tu kwa sababu sio umempenda ile umemwonea huruma.
Ah, inategemea sasa.
Okay.
Kwa sababu katika mambo tena ya kupendana hapo kuna hisia na maamuzi. Yaani inabidi okay, nimeamua kwa sababu labda ya hisia zangu.
Okay.
Sasa inategemea.
So, video yako ya kwanza kushoot kabisa baada ya kuacha masuala ya uigizaji kuingia sasa kwenye music videos ilikuwa ni video gani?
Enjoy.
Enjoy.
Yeah.
Nani alikutafuta?
Kipusa.
Okay. So baada ya hapo ukapata shavu ukafanya Enjoy. Ilikuwaje experience kwa mara ya kwanza kukaa around wasanii wakubwa, ama pengine umekuwa ukiwaona pia either kwenye matukio ama nini, kwa maana ya kukutana nao, ama hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kukutana na giant kama Diamond Platnumz, Jux na wengine pia?
Kukutana nayo ilikuwa ya ni mara ya kwanza.
Okay.
So ndo hivyo. Ilikuwa ni mara ya kwanza. Tukafika pale. Kulikuwa kuna ugumu kwa sababu si unajua ile mara ya kwanza. Na unajua kila kazi ina changamoto zake.
Yeah.
Ya kulikuwa kuna changamoto ndogo ndogo pale ambazo kwa sababu nilikuwa tayari nimejisacrifice na kile kitu.
Kama naitaka nifanye.
Yeah, nataka nifanye. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana.
Okay. Okay. Ikakupa confidence pia kuendelea kufanya kazi nyingine. Baada ya hapo ukafanya video gani?
Baada ya hapo Ai, sikumbuki ila nimevaa video nyingi nyingi.
Randomly ambazo unazimeshazifanya so far.
Katikati.
Ukiacha Turudiane ya Jay Melody, zingine zipi?
Nyimbo ya Aslam huu mwaka, Mapozi.
Okay. Mapozi ya Diamond, Jay Melody na Mr. Blue. Okay.
Yeah, nafikiri hizo ndo ninazozikumbuka.
Yamekufundisha nini mabadiliko haya kutoka kwenye kuigiza kawaida na sasa hivi unaonekana kwenye video za wasanii wakubwa? Like unajifunza nini so far?
Najifunza kuishi na watu kwa sababu nakutana na watu mbalimbali ambao kila mtu ana tabia zake na inabidi tuelewane.
Okay.
Si unajua, kwa mfano mimi nimekutana na wewe hapo, labda nakutana na wewe ni muongeaji.
Yeah.
Mimi sio muongeaji. Sasa kwa sababu tunataka tuwe sawa, kwa hiyo itabidi niwe labda kama wewe. Yaani kuishi tu na watu wengi mbalimbali, hivyo.
Okay.
Yeah.
Najua kama unavyosema changamoto na nini, kuna ile kazi ya kuwazoea watu pia. Ukifika kwenye malocation unakutana na sura mpya na vitu kama hivyo. Sio vitu ambavyo vimekuwa vinakuletea ugumu sometimes kuperform vizuri kwenye kazi, ama umekuwa unajaribu tu kuishi navyo kwa vile inavyowezekana?
No, sasa kwangu mimi hapa, mimi ni kwa mfano nikishaenda location na naenda kufanya kile ambacho kimenipeleka.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasubiri kwamba kama director kaja, Maura, unatakiwa uhusika wako 1 2 3. Haya, mtu wa mavazi huyu hapo, vaa, unatakiwa hivi na hivi basi. Kwa hiyo mimi hao watu wengine sidili nao.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi huwa nadili ambacho kimenipeleka pale. Ikitokea mtu tume nanili, tumeelewana hivyo, tapiga story, lakini mimi nafuata kile ambacho kimenipeleka pale.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu kuelewana na watu kwenye kazi, sio kitu ambacho nadili nacho sana. Yeah.
Watu wanakuzungumziaje mkikutana location? Unajua kuna ile sometimes models mnahofiana. Da, yule bwana tena amekuja kwa tabu tena mzuri sana, macho yote ya wasanii yanakuwepo kwake. Watu wanataka kuelewa vibe waga inakuwaje ukiwa location.
Sasa ndo kama hivyo nilivyokuambia. Mimi nikifika location huwa si deal na watu.
Una mind your business.
Yeah, yaani nakuwepo tena mimi Mungu wangu. Na, yaani napenda sana simu yangu. Kwa hiyo mimi muda mwingi nakuwepo sana na simu. Kama nimefika ni hi hi, basi. Nitakaa pembeni nasubiri kilichonipeleka, basi. Kwa hiyo yaani huwa si deal na watu.
Okay.
Yeah.
Kwenye simu yako unakuwa unafanya nini sana?
Kwenye simu yangu na check sana movie. Napenda sana kuangalia movie.
Okay.
Nacheza game. Yeah, hivyo TikTok huko, si unajua? Napenda sana.
Okay. Simu yako sasa hivi najua ina Instagram, TikTok, si ndio? WhatsApp pia. Ukiambiwa katika hizo application tatu ufute moja, ipi unaweza ukaifuta na kwa nini?
Instagram, TikTok. Okay, nitafuta TikTok.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi niko kule tu kwa sababu ya kuangalia vitu. Yaani so hapo ambao kwamba
Hauposti, haufanyi chochote.
na posti, lakini na posti ile for fun tu. Yaani kwa ajili yangu mimi. Mimi yes, sichukulii serious, mimi sio content creator kwamba eti leo lazima niingie TikTok nitafute idea fulani, sijui nyimbo gani imetoka nianze kuja.
Hauichukulii serious. Okay.
Yaani mimi ni mtu ambaye naweza nikakaa hata wiki, wiki mbili, mwezi sijaposti kitu chochote.
Yeah.
Sikio tu nimejisikia ndo naingia na posti, lakini inakuwa na posti kwa ajili yangu. Mtu akiangalia, akilike, akicomment, akipenda, it's okay, lakini sio kwamba eti hivyo.
Okay. Najua sio kila watu, sio watu wote watakuja na comment nzuri kwenye kile wanachokiposti. Hebu niambie waga unajisikiaje mtu akicomment comment mbaya?
Kiukweli, kwanza wakati niko naigiza, nilikuwa sina TikTok, sina Instagram, yani sina account yoyote zile ambazo nilikuwa sio kwamba zile account zangu binafsi, ila nilikuwa naingia tu naangalia watu.
Okay. Yeah.
Nilikuwa sina hivyo vitu kwa sababu mimi siwezi kuvumilia comment zile mbaya, sijui nini. Yani nilikuwa naogopa, nilikuwa nasema Mungu wangu, hivi kweli na mimi siku nafungua Instagram najiposti, mtu anakuja kunikomentia hivi, nitaweza kweli? Kwa hiyo yani mimi kiukweli mtu akicomment comment mbaya huwa inaniumiza sana sana.
Mpaka unalia?
No, ila tunajisikia vibaya.
Kitu gani kinakuuliza kwa haraka ukitoa msiba?
Kinacho mimi chochote tu. Yaani unaweza ukaanza kunisimulia story yako hapa inahuzunisha mimi nikaanza kulia.
Ah, okay. So machozi hapo karibu sana.
Yeah, kiasi, lakini sasa mpaka hilo tukio liniguse. Yaani mimi naguswa na matukio kwa uharaka zaidi.
Okay.
Yeah.
Ushakugusa na tukio gani ambalo lilikuuliza ukitoa msiba?
Ambalo la mtu.
Hata sio la mtu ama lolote lile.
Hata la kwangu.
La kwako ndo zuri zaidi, nataka kulisikia.
La kwangu ambalo liliniliza zaidi, kwa mfano, yani nikipishana tu na mtu kidogo hivi, tukijibizana kidogo, yani huwa na yani nashindwa kukaa nacho kile, yani tumegombana, naanza kulia.
Unaanza kulia. Ah. Hujawahi kuliza na mapenzi?
Nimewahi.
Ah.
Yeah.
Ilikuwaje? Jamaa alikutenda ama ni nini?
Ndio.
Watu wabaya.
Sana.
Hebu niambie ilikuwaje na ni zamani sana ama karibuni?
Ah, sio zamani sana wala sio karibuni sana. Kwa hiyo ndio hivyo, maskini nilichitiwa zangu, ndio hivyo.
Ulijuaje kama umechitiwa? Uliwafumania message au ulifumania nini?
Yani ilikuwa tuna date vizuri. Alikuwa yeye akai huku Dar es Salaam, alikuwa anakaa Zanzibar.
Okay.
Naenda kule, kwa hiyo si mbali, kule ipo kikazi, mi nipo huko naenda narudi. Kwa hiyo kuonana kwetu ilikuwa ni ngumu.
Ni mpaka mmoja asafiri.
Inachukua mpaka mmoja asafiri.
Okay.
Umeona? Haya. Sasa mimi nikatoka kule, nilivyotoka tukawa tumeplan kama Alhamisi utakuja. Umeona? Alafu mimi nikaumwa. Nilivyoumwa kwa hiyo ikabidi ndo afanyeje?
Aje.
Aje. Akaniambia Jumatatu natoka kazini saa 9, kwa hiyo nitakuja jioni. Sawa, akaambia lakini leo na ratiba mbili, na ratiba ya kuja huku kukuona na nilikuwa na ratiba pia ya kwenda kumuona mama ambaye mama yake yuko huko Zanzibar.
Okay.
Nikamwambia sawa, utaangalia ambacho utaona ni kizuri. Sawa, mimi nikatoka zangu hapo, nilikuwa naendelea vizuri, nikaenda saruni, nikawa najiandaa, kana nipigie uko wapi? Naambia niko saruni, uko wapi? Niko saruni. Akaniambia basi sidhani kama leo nitakuja, acha tu niende kwanza hapo kwa mama, alafu kesho nije mapema ili nikae siku tatu zote huko. Da, nikamwambia baridi. Basi jioni ile nimeweza kusuka pale, ilikuwa saa 4 usiku, nikampigia video call, yuko nje. Akaniambia nimeshatoka kwa mama, niko hapa tu na wanangu, niko nje hivyo.
Niko na masela. Wana.
Ewa. Haya basi mimi nikarudi zangu nyumbani nikapumzika. Akaja da, tukakaa hizo siku zote salama salmini. Rafiki yangu alikuja kuniambia boyfriend wako alikwambia anakuja lini da? Nikamwambia sasa amekuja juzi. Akaambia nikwambie ukweli, lakini naomba kisiharibu kitu chochote kati yenu.
Usimwambie.
Wala usimwambie, mimi napenda sana mahusiano yenu. Akanielezea vitu vingi. Kwa hiyo pale kwanza ishanipanikisha. Niambia bana wewe niambie, mimi siwezi kufanya chochote, wewe niambie. Kama ni cha kumwambia nitamwambia. Akaniambia mimi nilikutana na boyfriend wako juzi apartment.
Okay.
Nilienda mimi kuonana na mtu, nikamuona yuko pale, alikuwa na marafiki zake, na akaniambia naomba usimwambie Maura kwa sababu nilipanga kumfanyia surprise, lakini nikaona imekuwa late sana, afu hivyo anaumwa, kwa hiyo nikaamua tu nimdanganye kwamba sijafanyaje, sijaja. Akati mimi siku hiyo nachat naye kanicheki saa 6. Ananiambia unajua mtandao ukiwepo, sijui ni nini, ndo nimefika, yaani unajua zile ratiba zote kwamba ndo najiandaa natoka. Kumbe mtu alikuwa ashakuja toka jana yake.
Okay.
Basi kwa baadaye hapo tukazinguana sana.
Sasa kwa nini mzinguane kama mtu kwani alikuwa amefanya kosa gani? Yeye kuja bila kukwambia?
Kwa sababu gani hajaniambia kakutwa apartment?
Sasa alikuwa na washikaji.
Sasa ngoja sasa nikwambie sasa ndo kisa ambacho kafanya hivyo.
Okay.
Akaniambia hivyo rafiki yangu, mimi nikaja yani nikamind, nikamwambia ni wewe unanidanganya. Ah, ilikuwa sijui ni surprise. Kaka nikafikiria, nikapotezea, nikamwambia okay, hamna shida. Basi tukakaa, yani hiyo alivyoondoka hakurudi tena. Tukawa tu tunawasiliana, naambia njoo mimi naumwa, sawa, sijui ni nini. Nikaa naona kwenye page yake kuna mtu anaenda na comment, ana comment Kalbi, anaenda ana reply pale. Hani sijui nini, na screenshot naambia vipi huyo? Ananiambia huyo ni rafiki yangu. Huyo ni rafiki yangu. Anampigia kabisa ule mdada aniunganisha naye, ananiambia niko na Maura hapa, eti anasema wewe ni girlfriend wangu. Ah, jamani Maura mbona yuko hivyo na hivyo? Umeona? Basi akawa ananiambia vitu kama hivyo. Mwisho wa siku nakuja kuona yule dada kamposti. Yaani mambo tu yakaanza tu kukaa, mawasiliano sio kama ya zamani hivyo. Yaani mwisho wa siku nakuja kujua kwamba wana date. Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo heartbreak yangu ambayo kabisa nilisema hii
Okay. So, kilichokufanya ulie ni kwa sababu ya hicho tu, tukio hilo tu dogo.
Sio dogo. Hivyo ushaikuwa na ule Mungu wangu.
Ulishindwa kumsamehe?
Siwezi. Hivyo ushaikuwa na ule mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu hawezi kunichiti.
Afu amekucheat.
Alafu unashangaa Mungu wangu umechitiwa.
Kwa ulikuwa na malengo naye, baadaye mje muoane, ama ulikuwa na plani naye gani?
Yaani mimi nilikuwa na ignore watu kwa ajili yake.
Au ulikuwa unakataa watu eh.
Kuna kipindi akawa ananiambia nataka akaunti yako ya TikTok, ya Instagram, ya akaunti zangu zote. Basi.
Awe anaangalia nani anakucheki.
Basi mimi nikaa najitahidi hata kufutafuta vitu ili nikija kumpa akaunti hivi kae sawa. Mimi nahangaikia. Mimi nahangaikia hivyo vyote. Kumbe mwenzangu huko tayari yeye ana mambo yake.
Okay. Yes.
Tena kitu kibaya nilikuwa namuuliza huyu nani? Huyu ni rafiki yangu, ni demu wa mshikaji wangu, lakini tumekuwa ni tuko close sana.
Na ukawa unaamini unajaa kwenye mfumo.
Wanaume wabaya
Unafikiri utakuja kulia tena kwenye mahusiano?
kwenye mahusiano. Mungu wangu. Hey.
Au ushakuwa gangster sasa hivi una moyo mgumu?
Mimi sasa hivi gangster ndugu yangu.
Sio kinyonge.
Kwa hiyo sasa hivi nikiona kama mtu tunakuelekea tuelekee.
Yeah, unakata kamba mapema.
Mapema sitaki kabisa hizo mambo sasa hivi.
Okay. Uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Ah. Okay, mnapendana sana.
Yeah, nampenda.
Na ndoto ya kuja kuoana nyie.
Sasa kuona
Unataka kuolewa mapema?
mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo katika swala la kuolewa hiyo ni jambo la heri.
Jambo la kheri. Unafikiri ikitokea umekuja kuolewa, manake kuna baadhi ya vitu utaviacha, si ndio? Mumeo sidhani kama atakubali uendelee kuonekana kwenye video na nini.
Yeah, kama hataki kaniweka ndani, ana majukumu yake yani yote anatekeleza.
Unatulia. Anatekeleza.
Sasa kwa nini nihangaike?
Hiyo haina shida hata sasa hivi akisema anakuoa na kutuliza ndani uko tayari. Ama bado kuna vitu hujafanya unataka ufanye? Hujamaliza ujana.
Ujana nimemaliza, lakini kuna vile vitu napenda, kama vile napenda kuigiza. Kwa hiyo nitamuelewesha ya kwamba sawa, lakini kuna kitu napenda, labda hizo video music naweza nikaacha, lakini mambo ya kuigiza kwa kweli napenda sana na yani mbeleni huko inshallah nitakuja kufanya tena hivyo.
Okay. Okay. Kitu gani kama ungepewa nafasi leo ya kukiongeza ama kukipunguza kwenye mwili wako, ungefanya hivyo na kwa nini?
Kitu ambacho ningeweza kukipunguza kwenye mwili wangu.
Ama kuongeza?
Cha kuongeza hapana, nashukuru Mungu alhamdulillah. Cha kupunguza ningepunguza komwe.
Okay. Komwe kubwa, komwe. Kwani kuna shida gani? Hivi au macho yangu mimi hayaoni vizuri eh? Kwa nini komwe? Eh?
Kwa sababu ni kubwa.
Hamna, lakini inakupendeza ulivyo, au sio bwana? Kwa nafikiri ingetokea opportunity usingeiacha hiyo.
Nisingeacha, ningesema baba mwizi. Nitolee hiki kitu. Yeah, kweli. Kwa sababu kinanifanya nakuwa,
Okay. Unakosa confidence.
yeah, nakuwa siko comfortable sana. Mimi kwa mfano kusuka. Yaani hapo unavyoona nimesuka na kama mwaka na miezi kadhaa nilikuwa sijai kusuka, ndio nimesuka sasa hivi. Yaani nimezoea naweka tu nywele, yani nywele tu nywele, kwa sababu yani ndio hivyo.
Ulikuwa unavaa wigs. Ah. Nywele kidogo zinaziba mbele. I say. Yaani nakunyima confidence kiasi hicho. Sio mchezo. Ushai kutukanwa ama kusemwa kwenye comment kwa kisa komwe?
Kisa komwe hapana.
Okay.
Kwa sababu si ndio hivyo nakwambia mimi najivalia zangu mimi wigi hapo. Kwa kama hivi hapa ndio inaonekana.
Kwa sasa hivi huna confidence hapo ulipo. Kidogo kuna ka confidence kanaondoka.
Yeah, I guess funny.
Okay. Hiyo ni nini hiyo hapo uliyobeba?
Hii ni chupa.
Okay, hebu nione kwanza. Naomba ninaweza nikashika.
Yeah, hamna shida.
Umeweka nini kwenye chupa?
Maji.
Sio kilevi?
No.
Au unywe pombe wewe?
Sinywi pombe.
Hebu tukague kwanza. Sasa kama tumeingiza studio mtu amepiga, amebeba kitu kikali. Wewe.
Maji hayo kunywa uwaje?
Maji gani mbona kama yanachemka?
No, no, bana ni maji.
Okay. Kwenye mkoba wako kuna nini huko?
Mkoba wangu una perfume. Mimi napenda sana kunukia.
Ah, unapenda kunukia vizuri.
Kwa hiyo mimi
Of course unanukia vizuri nakusikia.
thank you. Kwa hiyo mimi kwenye pochi yangu, yani kitu ambacho huwezi kukosa ni perfume.
Perfume.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kuna perfume tu.
Chupa umenunua shilingi ngapi?
Hii chupa nililetewa zawadi na rafiki yangu.
Okay, kwa hujui bei yake.
Yeah.
Outfit yako juu mpaka chini hapo shilingi ngapi leo imecost?
Juu mpaka chini. Nafikiri ni 250,000.
250,000.
Yeah.
Wewe sio muongeza sifuri.
No.
Sio watu wa milioni 5, nimevaa milioni 7 mwilini.
Ah, ndugu yangu.
Okay. Akaunti yako sasa hivi ya benki. Mtu akichekesha chekesha hamna hamna ipo shilingi ngapi? Hamna hamna iko shilingi ngapi sasa hivi Maura?
Hamna, hamna.
Yeah.
Ake Mungu jamani.
Zero zero zinafika 6.
Zilo zilo. Yeah, hata ikiwepo moja mbele na zilo zilo sita sawa.
Okay. Ah, sio mchezo. Kwa sio tunazungumzia 10 plus M hapo. Kwa huko kidogo sio kinyonge.
Yeah, alhamdulillah.
Tukiomba kadi sasa hivi kuchanja sio jambo ambalo litakupa stress sana.
Unajua hivyo ni vya akiba akiba, kwa hiyo kukupa kadi ya kuchanja.
Mtihani.
Yeah, mtihani.
Wewe ni bahili.
Yaani hivi bahili ni mtu gani?
Mtu ambaye anabana sana matumizi ya pesa.
Mimi kiukweli mamangu ananiambia mimi ni useless sana katika matumizi ya pesa.
Yaani uko careless.
Yaani mimi katika pesa sio bahili kiukweli.
Unazitoa.
Nazitoa kama zikiwepo. Yeah. Kwa hiyo mimi sio bahili.
Matumizi yako, I mean pesa yako inatumika sana kufanya nini?
Saluni, nguo.
Okay. Unaenda mara ngapi kwa mwezi saluni?
Ah, yaani mimi saluni naenda kwa mwezi hata mara 6.
Okay.
Yeah.
Ni kwa sababu unashuti mara nyingi ama ni kwa sababu tu kupendeza mwenyewe?
Yaani mimi napenda ile kupendeza mwenyewe. Mimi unaweza ukanikuta nyumbani, naweza nikaenda saluni nimechelewa, nimetoka hata saa 6.
Okay.
Nimeweka nywele niko nyumbani na cheki zangu movie.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi napenda sana kupendeza. Yaani napenda nywele, nguo hivyo. Yeah.
Okay. Familia mko wangapi kwenu?
Kwetu tuko watatu kwa mamangu. Mimi ni wa kwanza kwa mamangu na wadogo zangu wawili wa kike na wa kiume.
Wote wako hapa Tanzania.
Yeah.
Okay.
Wote wako Tanzania wote, lakini wadogo sana, wote wanasoma.
Mama amewalea nyie wote. Alikuwa anawapikia nyumbani na kuwafanyia kila kitu. Si ndio maana yake?
Yeah.
Wewe unajiona ni mtu ambaye baadaye unaweza kaja kuwa mama hata ukalea watoto wanne, ukapika nini, maisha yakaendelea, ni like hakuna shida itokee. Unaweza ukatake care familia ya watu wanne, watoto wanne na mumeo watano.
Kwa miaka 4 mbele huko naweza.
Kwa nini miaka 4? Kuna vitu hujajifunza bado? Ama kwa sasa hivi ule utayari?
Yeah, kuna vitu unajua ya utayari.
Okay. Ushawahi kupika kwenye jiko la kuni?
Ndiyo.
Ulipika nini?
Nilipika ugali.
Wapi huko?
Kuna sehemu panaitwa Tabora.
Oh, Tabora huko mkoani. Okay.
Nilipika ugali, nilikuwa napuliza moto ule na mdomo. We! Nilikuwa napuliza moto na mdomo. Nilikuwa nakata kuni hivi na miguu.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni mara ya kwanza unafanya hivyo?
Yaani ilikuwa ni kila tukienda kule.
Mlikuwa mnaenda kushoot ama kufanyaje?
Kule kuna ndugu yake mama yangu.
Oh, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kule mara nyingi. Kwa mfano ndugu zangu mimi wanasoma kule mkoani. Ni boarding, lakini wakiwepo likizo wanaenda pale. Kwa hiyo na mimi huwa nikitoka huku naenda kule, kwa hiyo nakaa kule ni kijijini. Kwa hiyo kule ni kupikia kuni.
Yeah.
Hivyo, kwa hiyo mwezi mzima unakuta unapikia kuni.
Okay. Kwa hiyo sio mchezo, tukikuweka hapa bushi jiko la kuni, chakula kinaiva, tunakula tuna enjoy.
Yeah.
Mbona kinyonge kama haina uhakika hivi? Au ni ugali tu ndio unaiva, vingine havivi.
Ndio. Ah, naweza ubwabwa lakini siwezi kwa sababu si unajua ule moto ule ni mkubwa.
Okay. Kukadiria moto eh.
Eh, inakuwa unashindwa lakini ugali
Okay. Chakula gani ambacho unapendelea sana wewe? Kukipika unapenda na kula pia?
tambi.
Ah, wewe ni fan wa spaghetti, tambi.
Mi napenda sana tambi. Yaani
Vyakula rahisi rahisi kupika ambavyo havitumii nguvu hivi. Maana tambi kila mtu anapika.
ah, yaani ni chakula ambacho ukiniambia Maura leo tutakula nini? Ni tambi. Yaani ukiniambia mimi usiniulize chakula, nitakujibu tambi.
Haraka jibu ni tambi. Okay. Okay. Video ya Jay Melody Turudiane. Ni video mpya, latest kabisa imetoka na umefanya vizuri sana. Nimeona pia kuna behind the scene ambazo Jay Melody alikuwa anaziposti.
Mm.
How was it experience ya kufanya kazi na Jay Melody? Ndio mara ya kwanza mnafanya kazi. Of course mara ya pili kwenye mapozi mlikutana pia.
Yeah.
Ilikuwaje hii Turudiane?
Turudiane. Turudiane bana. Ilikuwa nzuri kwenye kushuti kwa kweli, kwa sababu Jay alikuwa ananisihi sana, naomba tuvae uhalisia. Kwa mfano pale ile ya kumsukuma, ananiambia usinionee huruma, wewe nisukume tu. Yaani inatakiwa uhalisia. Kwa hiyo yani ni mtu fulani ambaye alikuwa yani anapenda kazi yake. Kwa hiyo alikuwa ajali chochote kile ambacho kwamba yani kitaonesha kwamba hakuna uhalisia. Umeona?
Usimwogope kama msanii mkubwa na nini.
Wewe usiniogope. Wewe nisukume hapo hivyo hivyo. Kwa hiyo yani alikuwa ni mtu fulani hivi. Hivyo anajali.
Okay.
Kuna muda nilikuwa tulikaa kule tulipokuwa na shoot, kulikuwa kuna joto sana. Yaani nasikia kiu mpaka nikashindwa kusimama. Naambia jamani, mimi siwezi kushoot bila maji. Kwa hiyo ikabidi na wakanitafutie maji ya kunywa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajali, tunasubiri kunywa maji, tunaendelea, tunashoot.
Okay.
Hivyo.
Baada ya video kutoka, umekaa nyumbani ukaiangalia, niambie unajipa max ngapi kati ya 10? Umeperform kiasi gani?
Nimeperform 10.
Oh, 10 zote unajipa.
10 zote najipa.
Okay. Waga unajisikiaje ukikaa nyumbani unajitazama?
Yeah.
Kuna mtu mwingine, kwa mfano mimi sipendagi kuangalia hata interview zangu muda mwingine ninazofanya. Wewe kwako inakuwaje? Una enjoy sana kuangalia video zako?
Baadhi na baadhi. Yaani kuna nyingine za nikatoka location hapo, hata sikumbuki jina la nyimbo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo baadhi na baadhi. Yaani mimi ni mtu mwenye mood swing. Kwa hiyo inategemea mood yangu ikoje. Kwa mfano hii nyimbo ya Jay imetoka juzi. Nimeiangalia karibia hata mara 10.
Okay.
Nakaa, naangalia kwenye simu. Naenda kuangalia kwenye TV. Narudi. Kwa hiyo, yeah, ndio hivyo.
Okay.
Inatokea tu kama na mood gani nitaangalia.
Nice. So Maura, mimi nashukuru sana kufahamu, kupiga story kidogo na wewe. Anything unataka kusema kuhusiana na watu wanakupataje, mtu anayetaka kukufuatilia aone unachoposti, picha zako na vitu vingine. Najua picha ni za moto sana. Instagram unatumia nani?
Mahura Bay.
Mahura Bay.
Yeah.
Bay, kwa nini Bay? Kila mtu Bay, Bay. Why Bay? Eh?
Afu mimi sijuagi hiyo bei. Hiyo bei mimi napenda kumuita mtu bei, babe.
Uliweka tu.
Yaani yoyote.
Mtu yoyote?
Mimi hata tukizoeana rafiki yangu mimi nakuita babe.
Ah, usinifanyie hivyo.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho lilikuja tu Mahura Bay.
Okay.
Hivyo.
TikTok?
TikTok Mahura Bay.
Okay, na Twitter najua utumii, mtandao wa wagumu ule.
Twitter situmii.
Facebook?
Sina kabisa hata hiyo.
Kwa ni Instagram na TikTok.
Yeah.
Au sema I wish you all the best, na mimi next time tutakuja tupige story kuhusiana na mambo mengine makubwa. Mwaka ndo umeanza 2025 tayari umetoka na turudiane. Ndio video yako ya kwanza ambayo umeshoot mwaka huu kutoka, si ndio?
Yeah.
Kuna zingine pia naamini zitakuja nyingi sana kuelekea kwenye mwaka huu 2025.
Yeah, inshallah.
All the best, au vipi? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story na mrembo Maura. I hope you enjoy. Thank you so much for watching. See you next time.